Baba,
Naam.
nimetoka hospitali na nimeongea na daktari, ameniambia afya yako kwa sasa inaendelea vizuri tu, ila kikubwa kuzidisha mazoezi na kula kwa wakati.
Ndio. Nalijua. Asante sana. Ila hapo nina swali. Mimi ndio mgonjwa mwenyewe. Na mimi ndio natakiwa nifanye mazoezi. Sasa kwa nini ukapigiwa simu wewe ukaenda ofisini kwa dokta mkaniteta?
Wewe umri umeenda sana na siwezi kukuchosha wewe uende hospitali ukafuatilie matibabu wakati mimi bado kijana nipo tena nina nguvu. Mimi naomba nikuondoe shaka baba.
Tatizo ni masaa mawili yaliyotumika kujadiliana jinsi gani ya kufanya mazoezi. Wewe ni kijana wangu mpenzi. Tatizo sio Jasiri. Mwanamke anakuchanganya sana. Sura yako imepoteza ile nuru niliyoizoea. Achana naye. Yaani inawezekana muda uliopotea ulimfuata tena kumbembeleza.
Hapana baba, nikuondoe tu hofu baba. Yule mwanamke mimi siko naye tena. Kwa sasa hivi mimi nakuangalia wewe kwa sababu wewe ni nuru yangu na unatambua fika kabisa ninavyokupenda babangu. Mimi naomba tu uzingatie mazoezi na nitakuwa najitahidi ule kwa wakati.
Sawa, kwa hiyo kikao chenu masaa mawili kuhusu mazoezi. Niambie, kuna taarifa gani ulioitiwa huko?
Taarifa ni hiyo tu baba, hakuna taarifa nyingine.
Mimi nitakupa na ambacho dokta amezungumza. Kwa hiyo nikae vizuri. Itafikia kipindi utazeeka na utakuwa na familia yako. Wewe sio Jasiri, na wewe hufai kumkamua mtu jipu. Tatizo nililonalo nalifahamu baada ya kupima. Kitaalamu hakuna sindano wala dawa ya kumeza ambayo inaweza kanitibu zaidi ya kufanyiwa upasuaji, tena upasuaji wenyewe kwenye koo.
Lakini baba, mimi siko tayari kupoteza mzee wangu.
Nani kakwambia napotea? Nikikaa ndani bila kutibiwa ndio mnanipoteza, na ikatokea mimi nimekufa, wewe ndio muuaji.
Usiseme hivyo baba.
Lakini kwenye kutibiwa kuna njia hizi mbili: nipasuliwe nipone, au nichinjwe nife.
Huwezi kufa mzee wangu.
Sawa. Kwa hiyo karatasi na nini? Karatasi na nini? Natakiwa kuweka sahihi.
Ila ngoja kwanza baba. Basi tuache tu. Tuache tu baba. Basi baba. Utapona tu.
Nimekumbuka jambo. Maji ya baridi yananiumiza sana. Fanya haraka niletee maji ya moto au ya vuguvugu. Hayo anastahili mtu mwoga. Kaa kwanza. Hiyo ndio sahihi yangu. Kamwambie dokta wako